Kidogo kidogo, na ile hela haiwezi ikaibiwa.
Mimi mwenyekiti nimemuelewa.
Mm.
Mwenyekiti nimemuelewa kabisa kwamba unataka kila mmoja abaki na ardhi yake.
Ni kweli kabisa. Yaani hili swala la dhuluma ya viwanja, dhuluma ya maeneo ya watu, mashamba inakwisha. Hakuna mtu anakuja kubabaisha. Ukishapewa hati miliki inakuwa ni eneo lako,
Mimi naungana na mwenyekiti anachoongea kwa sababu watu wengi wanadhulumiwa sasa hivi.
na ile hela haiwezi ikaibiwa, kwa sababu hata tukileta maauditor wale wanakuja kufanya auditing, wanaelewa kabisa hela ilienda hivi, ikaenda hivi, ikaenda hivi, huibiwi.
Hapo sawa.
Sasa na mimi mwenyewe nilikuwa sijaelewa. Kwa hiyo mtu ukipata hiyo hatimiliki unakuwa unamiliki kitu chako mwenyewe, hamna mtu anayekuibia.
Kwisha kabisa.
Hapo mwenye
Mwenyekiti, mwenyekiti, za leo jamani.
Eh. Ah, naam.
salama.
Mwenyekiti, unajua kwamba huyu mzee Tego na kijana wake wananisumbua sana.
Ngoja, ngoja mama, ngoja, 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 tuliza kwanza muka. Hebu ngoja tuseme.
Unajua mzee